Kwa kuwa wiki nzima tumewaza, tumenena, tumetenda yasiyokupendeza. Majira haya tunanyenyekea madhabahuni pako Elishadai, madhabahuni pako Jehova Ire, madhabahuni pako Mungu mkuu. Baba turehemu, Baba tusamehe, samehe maovu yetu, samehe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tunakamata malango ya Mungu ya KingerekA kwa jina la Yesu. Malango yote ya KingerekA tunayakamata asubuhi ya leo. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo iende kwenye mipaka yote na viunga vyote vya KingerekA na viunga vyote vya kanisa ile. Baba ikatakase, Baba ikanene mema kwa mtu mume na kwa mtu mke, kwa mtoto na kijana. Turehemu Jehova, turehemu Elishadai, tusamehe Bwana, tusamehe Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Acha tukuabudu asubuhi ya leo, acha tukusifu asubuhi ya leo kwa neema yako Mungu, kwa neema yako ya pekee, kwa huruma yako ya Bwana, katika jina la Yesu.
Wapi? Juu, juu, juu. Inua, inua, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua. Haleluya.
Bwana Yesu milele ndiye Bwana.
Utukufu wewe
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka.
aliye Baba
Asifiwe Bwana Yesu milele ndiye Bwana.
wewe, shangulieni utukufu
Ngome zake. Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka.
aliye Baba
Asifiwe Bwana Yesu milele ndiye
utukufu wewe
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka.
aliye Baba
Asifiwe Bwana Yesu milele ndiye Bwana.
milele milele.
Milele ndiye Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Acha nikubariki, acha nikuinue, maana ni wewe pekee wastahili kusifiwa. Acha nikubariki, haleluya. Acha nikuinue, maana ni wewe pekee wastahili kusifiwa.
Na wasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika ibada hii ya siku ya Bwana ya 9 baada ya Utatu, ibada ya mwisho wa mwezi, na tukaianze katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane zaburi. Ongeza la tatu.
Marko Mtakatifu 1 mstari ni ule wa 40 hadi 45. Nitawatangulia kusoma katika jina la Bwana.
Akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka. Akamkataza kwa nguvu, akamwambia mara, akaondoka mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa makuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwako. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi, akalitangaza lile neno hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje ya mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali. Hilo ndilo neno la Mungu.
Washirika tukae.
Ukumbuke wapi umeanguka, rudi sasa, tubu dhambi zako. Viwete na vilema na vipofu hata wenye dhambi. Umwambie Bwana Yesu,
Itakuwa nyeupe kama ilivyo theluji. Njoo leo kwa Yesu, njoo leo ndugu, Mwokozi aita, njoo leo kwake akuita. Njoo leo kwa Yesu, njoo leo ndugu, Mwokozi aita, njoo leo kwake akuita. Wewe mwenye mashaka, Yesu anakuita. Acha kusita sita, wakati unapita. Wewe mwenye mashaka, Yesu anakuita. Acha kusita sita, wakati unapita. Njoo leo kwa Yesu, njoo leo ndugu, Mwokozi aita, njoo leo kwake akuita.
Inua mikono yako juu tunapokwenda kumwabudu.